Asante sana. Kitu cha kwanza, kugombea nafasi ni haki yangu ya kikatiba, na nikiwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni haki yangu katika katiba ya chama changu, lakini pia ni haki katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni umri wangu unatosha kugombea nafasi kama hiyo, nikitambua kwamba ni nafasi kubwa sana katika nchi hii, ni moja kati ya mihimili mitatu ambayo inaongoza nchi, na kwa namna nilivyojitathmini na kwa namna nilivyochukua nafasi kujifikiria, ninaona nina uwezo wa kutosha kitaaluma, nina mental stamina, nina elimu ya kutosha kuweza kushika hiyo nafasi na kuitendea haki. Mimi ni mweledi pia, kwa hiyo uweledi wangu na uzalendo vitaniongoza kushika hiyo nafasi na kuweza kulitumikia taifa langu.
Sawa, lakini wewe sio mbunge na tumezoea kuona mara nyingi spika lazima awe mbunge. Kuna ugumu gani baina ya wako wewe na watu wa bunge ambao wanaenda kupigia kura?
Hakuna ugumu kwa kweli, kwa sababu nitapata nafasi ya kuweza kuwaeleza ni kitu gani naweza nikakifanya katika nafasi ya uspika, na sheria inaniruhusu mimi japo si mbunge niweze kugombea nafasi hiyo na kupata. Kwa hiyo nafasi ya kuchaguliwa au kutochaguliwa itakuja kuangaliwa zaidi pale nitakapouza sera zangu au nitakapowaeleza utayari wangu na uwezo wangu wa kushika hiyo nafasi, basi wao wataamua wanipatie hiyo nafasi kwa kupiga kura.
Wanasema kama kiti ni cha moto hivi. Tukimtizama spika aliyetoka Mheshimiwa Job Ndugai, kulikuwa kuna mvutano baina yeye na watu fulani mpaka kama kung'atuka kutokana na kauli zake alizozifanya. Somo la Ndugai kwako Mr. Majembe, ni kitu gani umejifunza ili tukikupa nafasi ya kuwa spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uweze kukifanya katu?
Kitu cha kwanza, mimi na Ndugai ni watu wawili tofauti sana, na kwamba kiti ni cha moto, mimi sijakikalia, kwa hiyo sijui moto wake uko vipi. Ila nataka tu niseme kwamba kwa yale mazuri ambayo Ndugai ameyafanya kulingana na mujibu wa taratibu na kanuni, tutaweza kuyaendeleza, na yale ambayo hajafanya vizuri sana tutaweza kufanya maboresho. Kwa hiyo kwa kanuni za uchaguzi za chama changu, nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo nisingependa kuongea sasa hivi kwa sababu wakati wa kusema mambo yanayohusiana na kampeni nafikiri bado hujafika. Leo nimechukua fomu, nitaenda kuijaza alafu nitairejesha. Tutakapopewa nafasi ya kuweza kujiuza mbele ya watu watakaotupigia kura nitafanya hivyo.
Vitu gani ambavyo Watanzania na wabunge wenzako wavitegemea kutoka kwa Mr. Majembe baada ya kuwa umekuwa spika wa bunge?
Kama nilivyosema, mimi ni mweledi na nina uvumilivu, lakini pia napenda kusimamia haki. Kwa hiyo watarajie mambo yanayozunguka katika hivyo vitu nilivyovitaja.
Tunafahamu sisi tunaona picha ya nje ni kama bungeni kuna mvutano fulani hivi, na moja ya nguvu ya spika ni kuunganisha wabunge kwa kitu kimoja ili kuweza kupiga mbele nchi yetu hatua kubwa. Umejipanga kuhakikisha tunarudisha ile nguvu ambayo before ilikuwepo, lakini sasa hivi hapa kati kama kuliingia na kutofahamu nyingi.
Labda niseme tu kwamba katika maisha yangu mengine mimi kazi yangu imekuwa ni kuwaunganisha watu. Kwa hiyo sidhani kama itaniwia ngumu sana kuwaunganisha wabunge na kuwanyoosha katika mstari wa kujenga hoja zinazotupeleka kupata mustakabali mzuri wa taifa letu. Kwa hiyo swala la kuwaunganisha wabunge au kuwaweka pamoja ni kitu ambacho ni priority. Of course hiyo itakuwa ndio nguvu ya mimi kama speaker. Lakini kwamba kuna mvurugano au kutosikilizana au nini, hivyo vitu ni vya kawaida katika majadiliano au katika kukaa pamoja. Siwezi kusema kwamba nikishika kiti cha uspika kwamba hakutakuwa na mizozano au kutoelewana katika wabunge au katika nyanja ambazo zinahusiana na kazi yangu ya uspika.
Tumalize, watu wengi wamechukua fomu. Kitu gani ambacho special na wengine waliochukua fomu ambacho sisi hatukijui kutoka kwako?
Ninachelea kusema uspesho wangu, lakini kama nilivyotangulia kusema, Elimu yangu inatosha, nina uzoefu wa kutosha na weledi, lakini pia nimesukumwa na uzalendo ambao ninao mimi kama mwana CCM, lakini mimi kama Mtanzania.
Neno moja kwa Watanzania.
Watanzania watarajie kuona sura mpya katika kiti cha uspika, kwa sababu kile kiti kiko wazi, lakini hiyo sura mpya itakidhi matarajio yao. Iwapo nitapewa nafasi ya kuliongoza hicho kiti, basi nitatenda haki na sitawaangusha.
Sema asante kwa time yako Mr. Majembe.
Asante sana, asante.